Lina Mwijage.
Viwanda vingi hapa nchini vimekuwa vya kizamani, vingine vimetelekezwa na wawekezaji na baadhi hufanya kazi kwa kusuasua, hasa katika mkoa wa Kagera. Serikali ina mpango gani wa kuviboresha viwanda hivyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwijage, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda vingi vinavyotumia teknolojia ya zamani ambavyo havifanyi kazi au kuzalisha kwa kusuasua, vingi ni vile vilivyobinafsishwa. Tathmini iliyofanywa na wizara yangu kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa hazina inaonyesha kuwa kati ya viwanda vilivyobinafsishwa, viwanda 24 vinafanya kazi kwa kusuasua na viwanda 37 vimefungwa kote nchini. Aidha, katika mkoa wa Kagera, kiwanda cha NMC Old Rice Milling kimefungwa wakati kiwanda cha Kagera Tea Maruku kinafanya kazi kwa kusuasua. Kusuasua kwa kiwanda hiki na vingine vyote nchini kunatokana na uchakavu wa mitambo katika baadhi ya viwanda, ushindani katika soko, kupungua kwa mtaji na kutopatikana kwa malighafi, nikizungumzia kiwanda changu cha Maruku. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inashauriana na wawekezaji wa viwanda vinavyofanya kazi kwa kusuasua na vile vilivyofungwa ili kuviwezesha kufanya kazi. Aidha, majadiliano yanaendelea pia na tunawahimiza kutumia teknolojia za kisasa katika uzalishaji ili kuongeza tija na kupunguza athari za mazingira zinazohusiana na uzalishaji viwandani. Vile vile tunawashauri wawekezaji walioshindwa kuendesha ipasavyo viwanda vyao kuingia ubia na wawekezaji wengine wenye uwezo na kuviendesha kwa tija ili tuongeze ajira, tuzalishe bidhaa kwa ajili ya soko la ndani, lakini na zaidi walipe kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu kwa kushirikiana na mamlaka nyingine itaendelea kulinda viwanda vya ndani kwa kuhakikisha bidhaa zote ziingiazo zinakidhi viwango na zinatozwa tozo stahiki. Aidha, tutahakikisha tunaboresha wepesi wa kufanya biashara kwa kuondoa tozo kero na kuhakikisha kuna umeme wa uhakika kama alivyosema naibu waziri wa nishati.
Asante Mheshimiwa Mwijage.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa viwanda vilivyopo mkoa wa Kagera, hasa ukiangalia kiwanda cha Tanika kimetengenezwa mwaka 1967, kiwanda cha Tanika 1977, kiwanda cha Bukopu 1967 na Kagera Sugar 1990. Viwanda vyote vimekuwa chakavu na viwanda vyote havifanyi kazi vizuri. Tukitegemea serikali au kutegemea wawekezaji ili waweze kuvitengeneza au kuviboresha, tutakuwa tunaenda sehemu ambayo sio nzuri. Je, ni lini serikali itaona kuviboresha angalau vikawa viwanda vya kati? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili, kwa kuwa mkoa wa Kagera tuna wazalishaji wengi wa matunda na wazalishaji wengi wa maziwa, mkoa wa Kagera hatuna hata SIDO angalau kubwa ya kuweza kujumuisha mkoa mzima. Ni lini serikali itaona kutengeneza viwanda vya kuzalisha matunda na kutengenezea SIDO ili vijana wapate ajira?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimjibu Mheshimiwa Mwijage kama ifuatavyo. Kuhusu uboreshaji wa viwanda vilivyopo na mfano wake aliyotolea ni Kagera Sugar. Kagera Sugar, mmiliki wa Kagera Sugar anawekeza kisasa kutoka tani 60,000 za sukari anazozalisha akilenga tani 120,000. Lakini nimefanikiwa kuongea na waziri wa uwekezaji wa Oman ambako kutoka tani 120,000 Kagera Sugar atazalisha tani 180,000 kusudi Kagera Sugar izalishe tani 300,000 tutosheleze soko la ndani na kupeleka Oman. Kuhusu maziwa na matunda, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kagera ni eneo lenye fursa nzuri ya kuwekeza kwenye maziwa. Mkakati tulio nao na wasiliana na wajasiriamali wenye kampuni ya Gesapu Agro Farming ambao watawekeza pesa karibu bilioni 14, watatengeneza mtandao wa kukusanya maziwa kuanzia Chato kwenda Geita mpaka Kagera, na wataweka kiwanda Misenyi, na mimi niko tayari kupambana nao ili wafanikiwe. Kuhusu SIDO, Mheshimiwa Mwijage, niseme nini? Nitahakikisha SIDO inaanzia Kagera na inasambaa nchi nzima kwa nguvu zaidi.
Asante. Waheshimiwa, muda wetu ni mchache, nampa Mheshimiwa Ndassa, jiandae Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Chegeni.
Asante sana mwenyekiti. Mkoa wa Mwanza hapo awali ulikuwa na zaidi ya vinu vya kuchangulia pamba zaidi ya 15, kikiwepo na cha Nyambiti Ginnery Ngasamo. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nimeshaongea na Mheshimiwa Waziri marehemu Kigoda, lakini pia niliongea na waziri aliyekuwa Mama Nagu, ni lini sasa angalau Nyambiti Ginnery iweze kutengeneza pamba nyuzi?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ndassa kama ifuatavyo. Swala la pamba lilikuwa na hoja kubwa kwenye bajeti yangu. Majibu niliyotoa ni kwamba tarehe 2 mwezi wa 5 nilizindua mkakati namna ya kuboresha pamba kusudi iendane na ujenzi wa uchumi wa viwanda. Ijumaa mikoa yote inayolima pamba tunakutana Mwanza na mimi nitakuwepo, niwapitishe kwenye mkakati na nitawahakikisha kwamba Nyambiti iweze kuingizwa katika mchakato wa kuchambua pamba na kutengeneza kiwanda ikiwezekana. Kwa hiyo Ijumaa shughuli nzima inafanyika Mwanza, mimi nitakuwepo pale, tuchambue swala la pamba ili ule mkakati wangu wa nguo uweze kutekelezwa.
Asante Mheshimiwa Sugu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye jibu lake la msingi, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wamewashauri walionunua viwanda ambao wameshindwa kuviendeleza chini ya sera ya ubinafsishaji, anasema wamewashauri watafute wabia. Lakini wote tunakumbuka serikali hii wakati wa kampeni na hata baada ya kampeni mara kadhaa imetoa matamko kwamba itawapa muda wawekezaji walioshindwa kuviendeleza viwanda wavirudishe. Sasa nataka nijue kiwanda cha ZZK Mbeya, kiwanda cha Chai Katumba na Mbeya Textile ni lini vitarudishwa kama ambavyo mliahidi kwenye kampeni na baada ya uchaguzi, au hizi ndio siasa za flip flop?
Asante. Majibu Mheshimiwa Waziri kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbilinyi Chifu Rumanyika kama ifuatavyo. Ukisoma hotuba yangu, haya maneno mengine, mimi sio mtu wa rais, siwezi kuteka mtu nyara. Kuna mambo mawili. Kiwanda ulichopewa, natumia lugha, viwanda vilivyobinafsishwa havikuuzwa, walipewa kwa sababu ile pesa waliolipa ilikuwa na masharti kwamba ukiendeleze kizae bidhaa, uzalishe bidhaa, utoe ajira na ulipe kodi. Na katika swala la Mheshimiwa Mwijage nimezungumza, lazima mtu alipe kodi. Sasa habari yenyewe ndio hii. Tamko la serikali ni kwa utaratibu huo ni ama kiendeshwe ama atapewa mtu mwingine akiendeleze. Mambo ya kujadiliana hayo hayupo, na imeandikwa kwenye hotuba yangu, na nimekuwa nikilisema, nimeandika kwenye hotuba yangu, nitakuwa kwenye position ya kuwaeleza kabla ya nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha unaoanza kwamba hizi ni mbivu, hizi ni mbichi, lakini viwanda vyote vinafanya kazi. Na niwaeleze wote waliochukua viwanda wanakuja kwa msajili wa hazina na wametoa program namna ya kutengeneza. Program sio moja. Ili swala ni la kimikataba. Wana mikataba, tunahakikisha kwamba tunakwenda kwa mikataba. Kuna viwanda vingine vilishindwa kufanya kazi kwa sababu ya ushindani usio sawa. Ndio maana tunaweka mazingira wezeshi kwa kuzuia watu walikuwa na dampu bidhaa hapa. Ni kama maswali mnayolalamikia kwamba kuna uplifting. Uplifting zitaendelea ili kuwazuia watu wanaodampu vitu hapa kusudi viwanda vyangu vifanye kazi.
Mheshimiwa Waziri, inatosha.